Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Album sijahusika, lakini kuhusu mambo ya kazi na nini na nini, najua sisi ni wanamuziki tunaimba. Kwa hiyo kuhusu swala la featuring, collab, kufanya kazi pamoja ni vitu ambavyo vinaweza kutokea muda na saa yote. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi. Sijafanya naye kazi bado, lakini tunaweza tukafanya kazi kwa sababu Kayumba na mimi tuna chemistry nzuri, ni mdogo wangu, tumeishi naye miaka mingi sana. Yani kipindi sisi kitambo, kipindi sisi tuko ya moto, Kayumba tunaishi naye yani kama mdogo wetu. Mpaka ametoka BSS tunaishi naye. Mpaka ameanza kufanya kazi zake mwenyewe tunaishi naye. Kwa hiyo namjua uwezo wake, najua kila kitu ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mambo mengine ya kufanya kazi nadhani ni swala tu la muda. Tukikaa tukipanga itafanyika, lakini kwa saizi nafikiri ni wakati wake mzuri, tukae tusubiri kusikiza albamu yake. Ni albamu ya kwanza, kwa naamini kitu kizuri tutasikiliza. Yep.
Sawa sawa.
Okay, Beka, nadhani ni muda umepita tokea ulivyo wimbo wako ulipofutwa kwenye mtandao wa YouTube na umekaa muda mrefu sana bila kuuweka kwenye mtandao huo, lakini siku za hivi karibuni umeurudisha na caption ambayo uliandika kwenye YouTube, kwenye akaunti yako ya Instagram ulisema kuwa wimbo wetu, video yetu imerudishwa YouTube kama kawaida baada ya kufutwa na wauni. Hivi hawa wauni ni akina nani na kwa nini imekuwa mwezi huu wa pili ndio umeamua kurudisha wimbo huu?
Sio wimbo mmoja, mimi nimefutiwa nyimbo zangu mbili YouTube. Nimefutiwa wimbo wangu Alibebe, ndio wimbo wa kwanza kufutwa, alafu kafutwa pia wimbo wangu wa Sikinai video, ambazo hizo nyimbo ndo zilikuwa nyimbo ambazo zina namba kubwa. Unakumbuka kwamba Alibebe mimi ndio wimbo wangu wa kwanza kutoa kama solo artist, na wa pili ulikuwa Sikinai. Ni nyimbo ambazo zina namba nyingi, viewers wengi, lakini zilifutwa na waliofuta mimi najua, lakini sio issue ya kuongea saa hizi, nilishaongea kitambo. Tulikuwa tumewasiliana na YouTube kwa ajili ya kuzirudisha, lakini imeshindikana, hazikuweza kurudi. Ndio maana nikaamua tu sasa, kwa sababu imeshindikana kurudi, ni upload tena upya, kwa sababu watu walikuwa wanazipenda na walikuwa wakiniuza vipi video hizo, vipi vipi. Kwa hiyo nimeamua kuupload tena upya. Nimeipandisha tena jana Libebe, na nitaipandisha pia video ya Sikinai upya, na mambo mengine yataendelea na maisha. Na unajua muziki una vitu vingi sana. Watu tu walifuta, waliamua kufuta kwa sababu zao, ambao ni wengine nilikuwa nafanya nao kazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo najua ni mambo ya kawaida kwenye muziki, sisi tunajua changamoto.
Okay. Leo hii ndugu yako yuko hapa Aslay, labda tutegemee kuwaona humo ndani mkishow love.
Nafikiri mimi sina tofauti na msanii yote ambaye tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kama ameshafika yupo hapa, nadhani tutakutana na tutaongea, kwa sababu ni watu ambao tunaongea before, sio kwamba hapa ndo tu iwe mara ya kwanza tunakutana, tunaongea muda mwingi, ni mara nyingi sana. Kwa hiyo kama yupo pia kitu kizuri, kwa sababu mimi nadhani uwepo wake ni yani ulikuwa ni lazima, kwa sababu yani Kayumba ukimkata, yani si mimi nisingekuja au Asia asingekuja au mwingine yote ambaye kaalikwa naye asingekuja, ilikuwa ni kumkosea na kuto kumtakia mema, kwa sababu ni mdogo wetu, mtu ambaye anafanya vizuri na anaipambana. Unajua kutoa album sio kitu kidogo, eh. Kuna watu hawana album. Kwa hiyo mtu ambaye kajipambania katengeneza album anaitoa ndo album yake kwanza, lazima unapopata mwaliko ni moja ya support, lazima tufike tumsupport hivyo. Yeah.
Ya, kitu kingine Beka, tutarajie kumuona Beka anafanya kitu ambacho anafanya Kayumba leo siku za hivi karibuni.
Mimi nishatoa albamu yangu inaitwa Firstborn, ni albamu yangu pia ya kwanza, lakini nadhani ndo mtiririko ulivyo saizi. Tutatoa album nyingine, tutatoa na nyingine na nyingine na nyingine, vitu kama hivyo.
Swali jingine hapo hapo, Aslay alihojiwa hapa akasema kwamba anatamani kufanya kazi na watu ambao walikuwa sehemu moja, yani ya Moto Bendi nyie. Alisha kucontact au ushapanga kitu kama hicho na wewe kutoka kwako?
Mimi nafikiri hata kwenye albamu yangu natoka Firstborn kuna wimbo nimefanya na Slay na Enoch. Upo. Kwa ukienda kusikiza utasikiza unaitwa Naoa. Kwa hivyo vitu kufanya kazi vipo tu. Mimi najua vipo. Tutafanya kazi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu ni mziki tunafanya. Lazima tuchanganye raha tofauti tofauti ili watu waendelee kuenjoy vitu kama hivyo.
Sasa Beka, tumalize hili ukasikilize hiyo album ya Kayumba ambacho umekizungumzia hapa baada ya kufutwa kazi zako, pengine ni moja kati ya nguvu kubwa ambayo unavunjwa na wahuni kama ambavyo umeandika pia.
Ni vitu vya kawaida sana. Mimi ni mwanamuziki, yani mimi ni mwanamuziki, naandika, nafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi kila siku nafanya muziki. Kwa hiyo kufutwa kwangu ni moja ya changamoto. Iliniuma kwa kipindi kile kwa sababu ni nyimbo ambazo zilikuwa zina namba kubwa. Unajua hata kwenye saizi tunauza album, tunauza na distributor ambao wapo saizi. Kwa hiyo moja ya kigezo cha kupata pesa, yani ili ulipo hela nzuri, ni namba pia. Kwa hiyo kama mtu anafuta kazi yako, maanake ukifuta maanake na namba zile zinafutika, zinapotea.
Napotea. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa umepunguzwa spidi ya kitu fulani. Upo. Kwa hiyo iliniuma, lakini vitu vya kawaida.
Maisha mengine yanaendelea, vitu kama hivyo, namba zinafutwa tu yani.
Sasa ili tuepushe hilo swala, sasa hivi tuna waziri wetu wa sanaa ambaye mlikuwa mnalia sana wasanii kumpata waziri ambaye anafanya sanaa, anajua changamoto nyingi. Pengine Mheshimiwa Naibu Mwana FA, kitu gani ambacho yeye aanze nacho kusudi wasanii msio mnaingia katika changamoto hizo, kwa sababu wewe sio wa kwanza, kuna ma legend pia wanalilia, Harmonize pia analilia hilo swala. Labda kwa upande wako pengine Mwana FA, Mheshimiwa Naibu, kwa swala aanze nalo kusudi wasanii wasije wakalia kilio cha mbele.
Sasa mimi nadhani kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa mtu sahihi, kwa sababu yeye yupo ndani ya mziki. Kwa hiyo anajua changamoto za mziki na kila kitu. Kwa hiyo atashughulika na mengi, lakini swala la kufutiwa vitu YouTube sio nini hivyo, sio vitu vya kuhangaika na waziri kama waziri apambanie nini? Naibu waziri akae anaanza kupambania, huyu kafutiwa wimbo YouTube sio nani hivyo, ni vitu vingine viko nje kabisa. Kuna mambo mengi ya kufanya anatakiwa afanye. Yeye mwenyewe amesema yupo kwa ajili ya kuhakikisha wasanii wanaishi maisha mazuri, wanafanikiwa kupitia kazi zao za muziki wanazofanya. Kwa hiyo mimi sio nimefutiwa wimbo, mheshimiwa aanze kufuatilia swala nani kafuta. Haya ni mambo private watu wanafanya. Wapo wauni ambao wanafuta vitu vya watu huko kwenye mitandao. Wengine wanakuwa wanajuana na jirasi, wengine vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani swala hili ni private na binafsi. Kwa hiyo siwezi kushtaki eti bwana waziri kuna wana wanafuta nyimbo za watu wanafanya hivyo vitu havipogo. Kuna mambo.
Okay, kwa kumalizia Beka, last time tulikuona na Alikiba ni miaka mingi imepita, mlikuwepo kwenye campaign na hisi ilikuwa Dodoma. Na mpaka sasa hatujai kuona tena ukiwa karibu na King, lakini washikaji wenzako ambao ni watu wa muziki wa kizazi kipya, tuseme new generation, wengi wamefanya kazi na Ali, tutegemee kitu kama hicho kutoka kwa Beka pia.
Wewe nadhani uliona picha tu ya Dodoma, lakini mimi Ali ni brother na nadhani hata wasanii sisi tunajuana. Yaani Ali ni brother kama kwanza anapenda watu. Yaani sijawahi kuona tofauti ya Ali na msanii mwingine. Anapenda watu. Kwa hiyo mimi yule ni brother na sehemu nyingi tumekutana huko Dodoma, wewe ndio uliona picha, lakini tumekutana sehemu nyingi tofauti hapa Dar es Salaam, huko mikoani, wapi mara nyingi. Kwa hiyo kuhusu swala kufanya kazi ni muda tunafikiri. Hamna mtu ambaye kwa sisi ambao tupo, mimi Alikiba kanitangulia kwa mengi sana. Yaani mengi kanizidi, kaanza mziki kitambo, kanipita na hit song nyingi, ana mafanikio makubwa, ana kila kitu. Kwa hiyo mimi simwezi na natamani kufanya naye kazi kwa sababu ukifanya kazi na mmoja ya mtu ambaye ana watu wengi, yani ni mkubwa, kuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo natamani kufanya naye kazi na muda ukifika tutafanya. Lakini ni blow, yani fresh kabisa, tunapiga story fresh, yani tuna chat mambo mengi.
Asante sana.
One love mwanangu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,